Ewe Muislamu, ewe mgonjwa, usisikitike yatakavyokuwa maradhi yako, Mwenyezi Mungu anakutakia kheri. Na usifikiri siku yoyote ile ya kwamba maradhi ulionayo ni sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja kutafsiri maradhi vibaya kabisa. Wanasema, kwa nini mimi? Makafiri wamejaa tele, wanyama wamejaa tele. Na hii siyo itikadi ya Muislamu kabisa. Ewe ndugu yangu Muislamu, Muislamu anajua kwa uyakini kwamba chochote kinachompata kama ni kizuri au mbaya au kibaya ni mtihani kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwahu ayashkur am yakfur, atashukuru au atakufuru. Nani ndugu zangu Waislamu katika hao unaowajua wewe waliosalimika na mitihani? Hakuna aliyesalimika, hakuwepo, hakuzaliwa aliyesalimika na mitihani, wala hatazaliwa, wala hajazaliwa, wala hatozaliwa. Ikiwa nani kiumbe bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye hakusalimika kabisa na mitihani. Ameingia katika jihadi, ikiwa jihadi ya vita au jihadi ya nafsi. Kiumbe bora kwa Allah angeweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumepusha mitihani hii, lakini akusalimika nayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba hakuna waliokuwa na mitihani mikubwa, aktharu nnasi balaan al-anbiya fal-amthal thumma al-amthal, waliokuwa na mitihani mikubwa zaidi kwanza ni mitume, kisha wale au manabii, kisha wale wanaofanana mitume na wale watakaofanana na wale wanaofanana na mitume. Ina maana darajatul anbiya, kila mtu hupimwa kufuatana na imani yake, na hakuna watu waliokuwa na imani kubwa kama manabii, na wale watakaokuja kufanana na manabii, na wale watakaofanana na wale wanaofanana na manabii. Mitihani inazidi kuwa migumu, kila mtu imani yake ikizidi. Sasa mitume, ndugu zangu Waislamu, hawakusalimika na mitihani. Itakuwa vipi mimi nawe, ewe mgonjwa ambaye huenda ukaonesha kwamba umekataa hayo aliyokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda ukaonesha kwamba unachukia hayo aliyokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kuwa unajua kwamba yaliyokupata lazima yakupate wewe, sio mwingine. Maradhi, ndugu zangu Waislamu, na mitihani mbalimbali ulionayo ewe Muislamu, amka na ujue ya kwamba hiyo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Usifikiri kabisa siku fulani ikikuzidi mitihani katika maisha yako, mtihani baada ya mwingine, katika mali zako au kwa watoto wako au katika nafsi yako, mwili wako, usije kufikiria kabisa ewe Muislamu kwamba huo au hiyo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia wakati unaona wengine wamesalimika na mtihani ulionao. Hapana, bali wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua na amekusogeza zaidi karibu na mapenzi yake. Nani ndugu zangu Waislamu hatakupendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani hataki kusogezwa karibu na mahaba ya al-Khaliq al-Wadud jalla jalal? Nani hataki hilo? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda, narudia tena, akiwapenda watu fulani huwapa mitihani. Swala, ndugu zangu Waislamu, dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, uwe na mitihani au bila mitihani, lazima uwe na mitihani. Kwa mitihani ulionayo, hasa hayo maradhi ulionayo, ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukumbuka na anakupenda. Ndio maana akasema, akamalizia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na mitihani hiyo basi ni ya kwake maridhio, waman sakata falahu sukht, na atakayechukia basi ni ya kwake machukizo. Sallu ala Muhammad. Kwa Muislamu, kubali mitihani ilivyo, pokea mtihani wa maradhi kama alivyoshusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upokee kwa subra, kwa sababu wasiopata maradhi, wanaoishi raha mustarehe hapa duniani ni alama ya kwamba wako mbali na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja mbedui pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad akamuuliza huyu mbedui, hal akhadhatka ummu maldamin qat, je, Umewahi kupata katika maisha yako kitu kinaitwa Ummu Maldamin wewe? Huyu mbedwi anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama Ummu Maldamin, ndio nini Ummu Maldam? Hajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, harrun yakunu baina aljildi wallahm, ni joto joto linalopatikana baina ya ngozi na nyama. Ina maana humma, lile joto linalopatikana katika ngozi na nyama, ina maana humma. Huyu mbedui, ndugu za Uislamu, anamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema, ma wajadtu hadha qat, sijapata kupata kitu hicho maisha yangu, sijapata kuumwa hayo maradhi maisha yangu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mbedui huyu swali la pili, anamwambia hal akhadhaka hadha as-sudaa qat, je, umewahi kuumwa na kichwa wewe katika maisha yako? Akasema wama sudaa, ndio nini kuumwa na kichwa? Hata hiyo kuumwa kichwa huyu mtu hajui, hajapata kuumwa na kichwa. Mtume anamfahamisha ndiyo nini kuumwa na kichwa, akasema sallallahu alaihi wasallam, irqun yadribu ala linsani fi ra'si, mshipa unampiga mtu kichwani, unamsababishia maumivu, kichwa kinaanza kumuuma. Huyu mbedui akasema ma wajadtu hadha qat, hata hicho unachokisema wewe mimi sikijui kwanza na sijawahi kukipata katika maisha yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, akamwacha huyu mtu aondoke. Alipowapa mgongo Mtume anawaambia masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum jamian, anasema man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nari falyanzura ila hadha, atakayetaka sasa hivi, anayependa kumwona mtu katika watu wa motoni, basi amuone huyu mbedui huyu. Ina maana ndugu zangu Waislamu, angalia wewe asiyepata mitihani. Kuna mitihani ya duniani na mitihani ya akhira. Kanuni inasema atakayesalimika na mitihani ya dunia hasalimiki na ya akhira, atakayepata mitihani ya dunia atasalimika na kesho akhira. Ndio maana angalia Firaun laanatullahi ta'ala alayhi. Nyie mnajua kwa nini Firaun ilifika hadi kujiita Mungu? Kwa nini? Kwa sababu wanasema alikaa miaka 400. Miaka mingapi? 400 bila kuugua wala kumuita daktari wala mganga wala kupata chochote kinachomuudhi. Hakuumwa Firauni miaka 400. Sasa alipojiona du, watu wanaumwa, watu wanakufa, watu hivyo, akasema mimi ndiyo Mungu. Akasema nini? Ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijapata kujua kama kuna Mungu ambaye siyo mimi, na mimi ndiyo Mungu wenu wa juu ambaye haitakiwi akawa Mungu juu yake. Kwa nini?